Katika siku ya mwisho ya vikao vyake, kamati maalum inayosikiliza kesi dhidi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza ilishuhudia vijembe, huku mawakili wakikabiliana vilivyo.
The caption on this video, what is actually happening is the reverse of what the caption says.
If that stone bounces off the vehicle, it cannot have originated from in front of the vehicle to bounce off the car, then go into the assembly. You understand? They said, play the video.
It's not bouncing off a vehicle.
Just play the video. There's two stones.
I'm talking about the stone, the specific stone.
The stones of Meru are also subjected to Newton's laws of motion.
Gavana Kawira, ambaye awali alikuwa amedinda kuulizwa maswali na mawakili wa bunge la kaunti ya Meru, alifika kizimbani na kujitetea kadri ya uwezo wake.
Is the Meru Youth Service a statutory body of the county government of Meru?
You are talking about the roadside appointments, which none of the appointment has been taken to Meru Youth Service.
Yes. Yes.
Gavana huyo ambaye alitimuliwa na wawakilishi wadi 67 kati ya 69 alikuwa na wakati mgumu kuelezea ni kwa nini alikuwa akilumbana na viongozi waliochaguliwa wa eneo hilo miezi minne tu baada ya kuchukua hatamu za uongozi.
It is too early for one to judge a person. I'm in the process of learning a lot of things, and maybe there are some people who feel that I should come to aid or do what they want me to do within a very short period.
Awali mkuu wa wafanyikazi wa kaunti ya Meru Harrison Gitonga alimtetea gavana huyo dhidi ya madai kuwa alifanya uteuzi usio halali kama inavyodaiwa na wawakilishi wadi.
Your governor is not accused of issuing letters of appointment illegally. You understand that point?
Yes.
She is being accused of standing at roadsides and proclaiming employment to people. Can you at least understand where the problem with that is? Do you see any problem with that, given the history that we have gone through with you?
I understand that one very well, Chair, through the chair.
You understand the history?
Sasa bunge la seneti kesho litafanya kikao maalum kujadili hatima ya gavana huyo anayezungukwa na utata. Kupitia notisi ya gazeti la serikali, Spika Amason Kingi amefahamisha bunge kuhusu kikao hicho muhimu kitakachoamua mbivu na mbichi kwa gavana Kawira. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.